Lini Maulana Hakim Nuruddin alipata baraka ya kuhiji Kaabatullah?
Alipata baraka hiyo mwaka 1865.
Maulana Hakim Nuruddin Bhervi radhiallahu anhu alilazimika kwenda miji gani kwa kujifunza elimu mbalimbali?
Alikwenda mji wa Maka, Madina, Lahore, Pind Dadan Khan, Rawalpindi, Rampur, Bombay, Lucknow, Bhopal na kadhalika.
Ninalileta tangazo kwenu ndugu wa hisani, lihusulo muongozo ulotoka kwa Manani. Wenye mengi maelezo kupunguza upinzani, tuisome Qur'ani ili tupate baraka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tuko katika mji wa Bariadi. Mwenyezi Mungu ametusaidia, tumefanya hapa kambi na tuko mwishoni mwishoni. Vijana walihifadhi maswala ya dini, sura za Quran tuliwasikiliza waliohifadhi, na tunawasikiliza katika awamu awamu maswali waliohifadhi. Kwanza kipindi na waomba wajitambulishe.
Kwa majina naitwa Amdi Ramadhan, natokea tawi la Muriba, Tarime mkoani Mara.
Kwa majina naitwa Abdurrahmani, natokea tawi la Tarime mkoani Mara.
Nitawauliza maswali kuhusu zama za Khalifatul Masih wa kwanza Hazrat Maulana Hakim Nuruddin Bhervi radhiallahu anhu. Ni nani aliyekuwa khalifa wa kwanza wa Masihi Maud alayhi salatu wasallam?
Hadhrat Maulana Hakim Nuruddin radhiallahu anhu
Maulana Hakim Nuruddin alizaliwa wapi?
Alizaliwa mjini Bera, jimbo la Punjab.
Maulana Hakim Nuruddin radhiallahu anhu alizaliwa lini?
alizaliwa mwaka 1841 AD sawa na 1256 Hijiria.
Ni lini Maulana Hakim Nuruddin Bhervi radhiallahu anhu alichaguliwa kuwa Khalifatul Masih?
Tarehe 27 Mei mwaka 1908.
Taja jina la baba yake Hazrat Maulana Hakim Nuruddin Bhervi radhiallahu anhu.
Hafidh Ghulam Rasul
Taja jina la mama yake Hazrat Maulana Hakim Nuruddin Bhervi radhiallahu anhu.
Binur Bakht.
Lini Maulana Hakim Nuruddin alipata baraka ya kuhiji Kaabatullah?
alipata baraka hiyo mwaka 1865.
Maulana Hakim Nuruddin Bhervi radhiallahu anhu alilazimika kwenda miji gani kwa kujifunza elimu mbalimbali?
Alikwenda mji wa Maka, Madina, Lahore, Pind Dadan Khan, Rawalpindi, Rampur, Bombay, Lucknow, Bhopal na kadhalika.
Lini Maulana Hakim Nuruddin Bhervi radhiallahu anhu alionana na Masihi Maud alayhi salatu wasallam kwa mara ya kwanza?
Mwaka 1885.
Mnamo 29 Januari 1906 Masihi Maud alayhi salatu wasallam alimteua Maulana Nuruddin Bhervi radhiallahu anhu kwa cheo kipi?
Mwenyekiti wa kwanza wa Sadri Anjumani Ahmadiyya.
Kitabu kipi cha kwanza kiliandikwa kwa kuelezea sira na habari za maisha ya Maulana Hakim Nuruddin Bhervi radhiallahu anhu?
Kitabu hicho ni Milkatul Yakin fi Hayati Nuruddin.
Taja baadhi ya majina ya vitabu vya Maulana Hakim Nuruddin Bhervi radhiallahu anhu vilivyotungwa, alivyotunga.
Faslul Khitab limukaddamat Ahlil Kitab, Tasdiq Brahin Ahmadiyya, Ibtale Uluhiyate Masihi.
Taja ubaiti wa Masihi Maud alayhi salatu wassalam kumhusu Maulana Hakim Nuruddin Bhervi radhiallahu anhu.
Che khush bude gar har yak za ummat Nuruddin bude, hamin bude gar har dil pur az nur yakin bude.
Mashaallah. Toa tafsiri ya che khush bude gar har yak za ummat Nuruddin bude hami bude gar har dil pur az nur yakin bude. Tafsiri yake.
Itakuwa vizuri iliyoje kama kila mmoja katika ummat atakuwa Nuruddin, Na hii itawezekana pindi ambapo kila moyo utajawa na nuru ya yakini.
Masihi Maud alayhi salatu wasalam alisemaje kuhusu utii wa Hazrat Hakim Maulana Nuruddin Bhervi radhiyallahu anhu?
Yuafikiana nami kikamilifu jinsi mpwito unavyoafikiana na pumzi.
Mnamo 30 Mei 1908 Khalifatul Masih wa kwanza alianzisha idara gani?
Alianzisha idara ya kudumu ya hazina.
Ni nani aliyeweka msingi wa Hostel Taalimul Islam High School wa Qadian?
Hadhrat Khalifatul Masih wa awali aliweka msingi wake.
Mnamo 1910 Hakim Maulvi Nuruddin Bhervi alifanya shughuli gani?
Aliweka jiwe la msingi la hosteli ya Talimul Islam High School ya Qadian.
Hazrat Khalifatulmasih Awwal alifariki lini?
Alifariki tarehe 13 Machi 1914.
Taja baadhi ya mipango iliyoanzisha Hazrat Khalifatulmasih Awwal.
Mpango wa kuweka wahubiri wa jumuiya, mpango wa kuanzisha hazina ya jumuiya, mpango maalum wa kujenga nyumba ya wageni, mpango wa kuanzisha madrasa ya Kiahmadiyya, mpango wa kuanzisha gazeti la Nur na gazeti la Al-Haq na mpango wa kuanzisha maktaba ya umma katika Qadian.
Taja jina la mhubiri wa kwanza jumuiya aliyeteuliwa kwenda Ulaya.
Hadhrat Chaudhry Fatih Muhammad Sial.
Alienda katika kipindi chake. Gazeti Nur lilianzishwa kwa kuwahubiria wakina nani?
Masingasinga.
Gazeti la Al-Haq lilianzishwa kwa kuwahubiria wakina nani?
Mabaniani.
Mnamo 18 Juni 1913 lilianzishwa gazeti gani?
Lilianzishwa gazeti la Al-Fadhil la kila siku.
Nani aliyekuwa mhariri wake wa kwanza wa gazeti la Al-Fadhl?
Mhariri wake wa kwanza alikuwa ni Hadhrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radhiallahu anhu.
Ni nani alianzisha gazeti la Al-Fadhl?
Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radhiallahu anhu.
Gazeti la Al-Fazl lilipoanzishwa, matoleo yake yalikuwa ya kila siku au kila wiki?
Awali lilitolewa kila wiki siku ya Ijumaa, baadaye likawa linatolewa kila baada ya siku 3. Kuanzia tarehe 8 Machi mwaka 1935 likawa toleo la kila siku.
Maelezo ya Quran tukufu yaliyotolewa na Hazrat Khalifatulmasih Awwal radhiallahu anhu yalichapishwa kwa jina gani?
Yalichapishwa kwa jina la Haqaiqul Furqan.
Katangaza Rahamani kwa watu dunia nzima, tuisome Qur'ani ili tupate salama. Tuisome kwa makini, Qur'ani ndiyo mama. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tukisoma Qur'ani tutazipata baraka na rehema za mbinguni nyingi sana zitashuka, ziene duniani na kwa wingi kufurika. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Kitabu cha Qur'ani kina nuru na miali na elimu kila fani za viwango mbalimbali, na mafundisho makini na mafao kila hali. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tusome tuwe wajuzi, tupate nyingi elimu, ili tuwe watambuzi wa fani zote muhimu. Tufanye na uvumbuzi Mambo ya kitaalamu, tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Ninamaliza kunena, ninawaga kwa heri. Tuombe kwa Subhana atujaze kila heri, tuweze kusoma sana, kadhalika kukariri. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka.